Mwakalebela anaihujumu Yanga kwa naenda kwenye hoteli ambayo ya Lipuli. Jamani, mimi naomba kama tumechokana mniambie, mimi niache uongozi.
Pale mitaa ya Twiga na Jangwani, makao makuu ya Yanga, makamu mwenyekiti wa klabu hiyo namzungumzia Fredrick Mwakalebela amesema kwamba yeye yuko tayari kuweza kuachia ngazi ndani ya klabu hiyo ya makamu wenyekiti ndani ya Yanga kufuatia tuhuma ambazo zinamkabili kwamba anaihujumu Yanga ama hujuma kuhusiana na klabu yake ya Yanga. Kwa masikitiko makubwa sana ambako Mwakalebela amesikika akizungumza, na utamsikia hapa kile ambacho amekizungumza na kusema kwamba kama wamemchoka basi yeye yuko tayari kuweza kuachia ngazi na waachane kwa amani, yani waachane salama, lakini si mambo hayo ama vitu ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na yeye kuweza kuihujumu klabu ya Yanga. Taarifa kamili utafahamu hapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kunifuatilia na ameshakwisha kuweza kujiunga, na wengine wengi ambao wanaendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Twitter na Instagram pia unaweza kutufollow Voice Kitaa TV. Mimi binafsi unaweza kunifollow pia kwenye Instagram pamoja na Twitter ya kwangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili, itakuwa ni mpango mzima. Sawa. Sasa ndani ya klabu ya Yanga imeibuka sintofahamu kwenye kikosi hicho ama kwenye timu hiyo ya Yanga, ikiwa zimepita siku chache tangu klabu hiyo ilivyokanusha kuhusiana na kujiuzulu kwa mwenyekiti wa klabu hiyo, amzungumzia Dr. Mshindo Msola, na Yanga walikanusha taarifa kuhusiana na Msola kuweza kujiuzulu ama Msola kuweza kuachia nafasi ya wenyekiti ndani ya Yanga. Sasa baada ya hilo likiwa bado likiendelea kuzungumzwa na taarifa ambazo zinatajwa ni kwamba mambo ya hujuma na nini ndiyo ambayo yanazungumzwa kwa hivi sasa kutokea ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Makamu mwenyekiti Bwana Frederick Lugano Mwakalebela ambaye amesikika akizungumza kwa uchungu sana kuhusiana na taarifa ama kuhusiana na tuhuma ambazo zinamkabili yeye binafsi kwamba anayehujumu Yanga huko Iringa ambako kikosi hicho kimeelekea baada ya Yanga kudai kuwa Mwakalebela amebook hoteli huko Iringa ambayo huwa inatumiwa pia na Lipuli, yani Lipuli huwa wanaitumia hiyo hoteli. Kwa hiyo Mwakalebela amebook hiyo hoteli pia kwa lengo sasa ndio hilo ambalo linatajwa kwamba ni kuweza kuihujumu Yanga ama vitu vingine ambavyo vinazungumzwa. Anyway, sasa baada ya tuhuma hizo na hayo ambayo yanazungumzwa kuhusiana na Bwana Fredrick Mwakalebela, mwenyewe anasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa uchungu sana akizungumza na kusema kwamba kama wanayanga wamemchoka basi waachane salama, lakini si maneno haya ambayo wanayazungumza Mwakalebela.
Yaani mimi kwa kweli leo nimesikitika sana mpaka naamua kusema na maneno haya na naongea huko nikiwa natoa machozi. Mimi nilikuwa nikisema mambo mengi sana kuhusiana na Yanga, lakini naamua kukaa kimya tu kama mjinga kwa ajili ya kuleta amani na utulivu. Mimi nimekwenda Iringa tangu Jumanne wiki iliyopita kwa ajili ya kwenda kumuuguza mamangu huko Kilolo kwenye kituo cha Amani Center, kiko Kilolo cha watoto yatima. Baada hapo nimerudi na mama juzi nyumbani, nimekaa jana na leo nimeondoka nimefika hapa Dar es Salaam. Mimi naambiwa kwamba nimebuku hoteli, hoteli hiyo nataka kuihujumu Yanga. Mimi si hata yani hiyo hoteli ambayo wanaoizungumzia wamebuku watu ofisini, hawajawahi kunipigia hata simu, hawajawahi hata kuniambia lolote mimi kuhusiana na hiyo hoteli ambayo Yanga inafikia. Naambiwa kuja toa leo maneno kwamba Mwakalebela anaihujumu Yanga kwa naenda kwenye hoteli ambayo ya Lipuli. Jamani, mimi naomba kama tumechokana mniambie, mimi niache uongozi. Kwa kweli naomba niwaachie kwa amani. Kama kweli mnakubaliana nayo wanaoambia wanaongea watu, mniache niwaachie kwa amani Yanga. Nimechoka, nimechoka. Kila linalokuwa libaya ni la Mwakalebela. Kila hivi mimi na nguvu gani kwenye Yanga ya kufanya hivyo?
Haya ni Bwana Fredrick Mwakalebela huyo makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa uchungu sana umemsikia akizungumza ama kile ambacho ameweza kuweza Zungumza na Mwakalebela anazungumzia kuhusiana na yeye kutuhumiwa kwamba anaihujumu Yanga ama ametajwa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanaihujumu klabu hiyo ambako iko Iringa kwa hivi sasa, baada ya Yanga kudai kuwa Mwakalebela amebuku hoteli ama alibuku hoteli ambayo iko Iringa, ambayo pia hoteli hiyo imekuwa ikitumiwa na klabu ya Lipuli ambayo inaenda kucheza na Yanga siku ya Jumapili. Na baada ya kusikia hivyo, Mwakalebela ambaye amedai kuwa yeye hahusiki na kubuku hoteli hiyo, wamebuku watu wa ofisini kama ambavyo umeweza kuweza kumsikia akizungumza hapo na kusema kwamba hata yeye alikuwa Iringa tangu Jumanne na kumuuguza mama yake na amerejea jijini Dar es Salaam na hajui lolote kuhusu hoteli hiyo, kama ambavyo umesikia ambacho ameweza kuweza kukizungumza. Na kiongozi huyo pia ameenda mbali zaidi na kudai kuwa kama wanachama wa Yanga wamemchoka waseme tu awaachie timu yao kwa amani, kwani kila baya ndani ya Yanga lazima Mwakalebela ahusishwe ama yeye lazima ndo aweze kutajwa kwenye kila ambalo linaweza kuweza kutokea lililo baya. Na anasema kwamba leo ni ukweli, nimesikitika sana mpaka naamua kusema maneno haya, naongea nikitoka machozi. Mimi nimekuwa nikisemwa maneno mengi sana lakini naamua kukaa kimya ili kuleta amani na usalama, kama ambavyo ameweza kuweza kuzungumza Fredrick Mwakalebela. Sasa siku chache zilizopita Yanga walitoa taarifa ambayo ilikuwa inaweka wazi kuhusiana na mwenyekiti wa klabu hiyo, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, ambaye pia alikuwa anatajwa kwamba amejiuzulu nafasi ya wenyekiti. Kwenye taarifa yao Yanga waliandika hivi: Uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa zinazoendelea kusambaa mitandaoni juu ya kujiuzulu kwa mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla. Mwenyekiti Dr. Msolla bado yuko pamoja na wanachama katika kuitumikia dhamana waliomkabidhi na anaendelea na majukumu yake kama kawaida. Hivyo uongozi unawaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kupuuzia taarifa hizo. Daima mbele nyuma mwiko, imetolewa na idara ya habari na mawasiliano klabu ya Yanga. Hiyo ilikuwa ni tarehe 21 ya mwezi huu ndiko ambako Yanga waliweza kuweza kutoa taarifa, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 7 ambako Yanga waliweza kutoa taarifa hiyo kuhusiana na kukanusha na ule uvumi ambao ulikuwa umeenea kupitia kwenye mitandao ya kijamii na taarifa ambayo ilikuwa ikimuhusu Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu hiyo. Kwa hiyo ilikanushwa. Sasa hii ya Mwakalebela na yenyewe imemwangukia akitajwa ama akihusishwa kuhusiana na kuihujumu klabu hiyo, na ikumbukwe ndani ya Yanga kumekuwepo na sintofahamu, huku pia kukiwepo na baadhi ya sauti za viongozi zikivuja kupitia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Kwa hiyo inaonekana kama kuna jambo hivi ambalo linaendelea. Sasa mara baada ya siku chache Yanga walivyokanusha kuhusiana na taarifa za kujiuzulu kwa Dr. Mshindo Msolla, leo ndo hivyo tumesikia makamu mwenyekiti na yeye anatajwa kwamba anaihujumu klabu hiyo, na yeye ameweka wazi kwamba yuko tayari kuweza kuachia ngazi ama kuweza kuwaachia timu yao, kwa sababu ni kama mzigo wa lawama umekuwa ukimwangukia yeye ama jumba bovu limekuwa likimwangukia yeye, na anasema kwamba mara nyingi sana taarifa ama vitu vibaya vyote vimekuwa vikimhusisha yeye moja kwa moja. Kwa hiyo ameomba wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga kama wamemchoka basi waachane kwa amani, lakini si kwa maneno ambayo yameendelea kuweza kuzungumzwa kuhusiana na makamu mwenyekiti huyo, amzungumzia Fredrick Mwakalebela.
Mwakalebela. Ikumbuke uongozi huo ambao uliingia madarakani mwezi Mei, nafikiri ilikuwa ni mwaka 2019 ambako Dr. Mshindo Msola alipewa dhamana na wanachama wapenzi wa Yanga kwa ajili ya kuweza kuiongoza klabu hiyo katika nafasi ya wenyekiti, na ndo siku hiyo hiyo pia ambako pia Frederick Mwakalebela alitangazwa kuwa makamu mwenyekiti pia ambaye atakuwa akifanya kazi kwa pamoja na Dr. Mshindo Msola. Kwa hiyo uongozi una mwaka mmoja madarakani tangu alivyoweza kuweza kuingia na kuweza kuiongoza klabu hiyo, lakini yamekuwepo baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kuweza kuzungumzwa juu ya uongozi huo. Yote kwa yote tusubirie tuweze kuona, lakini hicho ndicho ambacho amekizungumza Frederick Mwakalebela.
Yaani mimi kwa kweli leo nimesikitika sana mpaka naamua kusema na maneno haya na naongea huko nikiwa natoa machozi. Mimi nilikuwa nikisema mambo mengi sana kuhusiana na Yanga, lakini naamua kukaa kimya tu kama mjinga kwa ajili ya kuleta amani na utulivu. Mimi nimekwenda Iringa tangu Jumanne wiki iliyopita kwa ajili ya kwenda kumuuguza mamangu huko Kilolo kwenye kituo cha Amani Center, kiko Kilolo cha watoto yatima. Baada hapo nimerudi na mama juzi nyumbani, nimekaa jana na leo nimeondoka nimefika hapa Dar es Salaam. Mimi naambiwa kwamba nimebuku hoteli, hoteli hiyo nataka kuihujumu Yanga. Mimi si hata yani hiyo hoteli ambayo wanaoizungumzia wamebuku watu wa ofisini, hawajawahi kunipigia hata simu, hawajawahi hata kuniambia lolote mimi kuhusiana na hiyo hoteli ambayo Yanga inafikia. Naambiwa kuja toa leo maneno kwamba Mwakalebela anaihujumu Yanga kwa naenda kwenye hoteli ambayo ya Lipuli. Jamani, mimi naomba kama tumechokana mniambie mimi niache uongozi. Kwa kweli naomba niwaachie kwa amani. Kama kweli mnakubaliana nayo wanaoambia wanaongea watu, mniache niwaachie kwa amani Yanga. Nimechoka, nimechoka. Kila linalokuwa libaya ni la Mwakalebela. Kila hivi mimi na nguvu gani kwenye Yanga ya kufanya hivyo?
Wape salamu.